Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa jambo maalum hivi sasa. Kwanza, kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Ibrahim, ni kwamba watu wengi mimi wakinipigia simu kwamba shekhe, tunasoma wapi elimu hizi za dini linganishi? Kwa hiyo tushapata bahati, tushapata kituo hapa. Kwa hiyo watu wote ambao wanataka kusoma somo la historia hivi sasa liko hewani. Kwa hiyo ukihitaji kusoma somo hilo, namba yangu ya simu mnaijua, lakini kadhalika mkurugenzi na amiri wa taasisi ya wahadhiri atakuja mwisho pia atatangaza namba za maelekezo hapa mwisho. Lakini kimsingi niseme darasa limeanza na mimi rasmi nimekuja hapa nimefundisha na wanafunzi wapo. Kwa hiyo usipoteze muda ndugu yangu, chukua nafasi hii uje tushiriki pamoja. Na mimi nitakuwa na programu hapa kila siku ya Jumatatu nikifundisha somo la historia mbalimbali za wanadamu, za dini mbalimbali. Tuko hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, popote pale mlipo, inshallah mnaweza kuwasiliana na sisi. Na wale ambao watataka kusoma kwa njia hata ya WhatsApp, na nao tutafanya ili tuwasome, tuweze kuongea nao kama wako mikoani na maeneo mengine mbalimbali ya ulimwengu. Lakini kimsingi wale walioko Dar es Salaam, maeneo ya Temeke, Kinondoni, Mbagala, darasa lipo hapa Zakhem kama alivyosema ndugu yangu Ibrahim. Na mimi hapa nafundisha, kwa hiyo nahitaji wanafunzi wa kutosha. Nahitaji wanafunzi wa kutosha, na mwalimu ataniambia kwamba hata Wakristo kama watakuja kusoma ataniambia. Lakini ala kuli hali darasa limeanza. Kwa hiyo niwakaribisha sana ndugu zangu. Kwa hayo machache niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi fajra alhuda ta'adadan alhamdi fil qulubi taraddada adaa bika alkaunu fa'ishata mumajjada wa faraktana bijasadika wala zilta sayyida alayka salamullahi fi kulli lahdhatin faqad matat alasma'u illa Muhammadan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad fil alamin innaka Hamidun Majid. Uhayyikum bi tahiyatul Islam tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumswalia Mtume Muhammad, kwa muda huu naomba nizungumze kwa ufupi maneno ya Imam Ali au Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Maneno haya ni maneno ya hekima na ni maneno makubwa sana katika kutuhamasisha juu ya ilmu. Sayyidina Ali anasema qiwamu dini wa dunia bi arbaa, dini na dunia ili vikae level sawa, ili twende sawa, kuna mambo manne kila mmoja lazima awe nayo. Yani kama unataka uende kwenye dunia sawasawa na utakavyoenda akhera, basi huu ni msingi wa mambo manne ambayo ninakupa. Jambo la kwanza anasema alimun musta'milu ilmahu, wapatikane wana wa chuoni watakaoifanyia kazi elimu yao au elimu zao. Yani kama wewe ni msomi, basi usomi wako hautakolea mpaka uwe na wanafunzi. Na kama wewe ni mwanafunzi, basi ile hamu yako ya kuwa mwanafunzi haitakamilika mpaka upate mwalimu. Kwa sababu nafasi katika jamii yetu hii tunao wasomi wengi sana, inafika pahala wanakosa maeneo ya kupeleka yale maarifa yao. Alhamdulillah, sisi tumeliona hilo, Umoja wa Wahadhiri yani UWAKTA, tumefungua darasa hapa nilipo. Tuna darasa ya kufundisha watu, wanakuja hapa wanasoma masomo aina mbalimbali ambayo tutakuja kuyaainisha baadaye. Sayyidina Ali akasema jambo la pili, waljahilu la yastankifu an yataallama, wapatikane wajinga ambao hawataona tabu kujifundisha juu ya ujinga wao. Wakishapatikana wanawachuoni ambao wataifanyia kazi au wasomi watakaofanyia kazi usomi wao, basi wapatikane wajinga ambao hawataona tabu kuufuta ujinga. Ukiwa na haya mambo mawili katika manne, unaweza kuanza kwenda sambamba na dunia, na dini na akhera na dunia. Jambo la tatu, Imamu Ali akasema jawadun la yabkhalu bima'rufihi, wapatikane matajiri ambao hawatakuwa mabakhili juu ya kusaidia Uislamu. Na la nne akasema faqirun la yabiu akhiratahu biduniyahu, wapatikane mafakiri masikini ambao hawatakuwa tayari kuuza akhira yao kwa ajili ya dunia. Imamu Ali akasema, awwalu ma tughlabuna alayhi min aljihad, jambo la kwanza ambalo litawashindeni nyinyi Waislamu katika jihad, aljihadi biaidikum, itakushindeni jihadi ya mikono yenu. Thumma bialsinatikum, kisha itakushindeni jihadi ya ndimi zenu. Thumma biqulubikum, kisha itakushindeni jihadi ya nafsi zenu. Imamu Ali akasema, man lam ya'rifu ma'rufan biqalbihi wa lam yunkiri munkara kuliba fajuila alahu asfalahu wa asfaluhu alahu. Anasema kwamba yeyote ambaye ataujua wema kwa moyo wake na kisha akaona maovu akaacha kukataza, Mwenyezi Mungu atamgeuza juu yake, atakuwa chini yake na chini yake patakuwa juu yake. Sisi tumepata utukufu kama alivyosema Sayyidina Umar, nahnu qaumu a'azana Allahu bilislam famahma ibtaghaina alizzata fi ghairihi adhallana Allah. Sisi ni umma ambao ni wa Kiislamu, hatukupata utukufu kwa sababu mambo mengine, tumepata utukufu kwa sababu ya Uislamu. Lau kama tutaanza kutafuta utukufu nje ya Uislamu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Kwa nini nimeyasema maneno haya? Maneno haya yote niliyosema, ili yaje yakae pamoja, yafanye kazi sawa sawa, ni lazima tuwe na elimu. Kwa kuliona hilo, UWAKTA tumeandaa darasa linalofundisha elimu kuhusu mijadala, kwa maana kuwalingania kwanza wasiokuwa Waislamu, na hii ndio ilikuwa kazi ya manabii. Mtume Muhammad anakuja duniani, la kwanza anakuja kuwaambia watu ni nani Mwenyezi Mungu. Wakati anatoka Madina anataka kwenda kule, anamtuma Muadh bin Jabal kwenda Yaman, alimwambia ninakutuma kwenda kule, jambo la kwanza nenda kawaambie watu ni nani Allah. Jambo la kwanza kawaambie watu ni nani Allah, kisha waambie kuhusu mimi Nabii Muhammad. Kwa hiyo unapokwenda kufundisha au unapokuwa dai, unataka kwenda kuwalingania watu, linganio la kwanza ni kuwaambia watu ni nani Mungu na ni nani Mtume Muhammad. Sasa ili uyafanye vizuri mambo haya, ni lazima uwe na maarifa ya kutosha, kwa sababu wasiokuwa Waislamu sasa wanasoma kitabu chetu na wanapotosha maandiko. Usipokuwa na maarifa ya kile unachoenda kukijadili, bila shaka utadhalilika wewe na utaudhalilisha Uislamu. Jambo la pili, tunafundisha hapa maarifa ya Uislamu yenyewe, yani ukiachilia mbali elimu ya mijadala, pia tunafundishana maarifa ya Kiislamu, kwa maana tunafundishana Qur'ani, tunafundishana Sunna kwa maana hadithi na vitu vingine ambavyo vinaweza vikatujengea misingi ambayo ni mizuri. Lakini jambo la tatu, hapa kuna elimu ya historia zote mbili zipo. Tunafundisha elimu ya historia ya Biblia, lakini watu wanafundishwa historia ya dini. Yote haya yanafundishwa kwa gharama ndogo sana. Gharama yake ni ndogo. Unachotakiwa kufanya ni wewe kutoka hapo ulipo uje Mbagala. Ofisi zetu hizi zipo Mbagala. Mbagala eneo gani? Unakuja mpaka Mbagala, uwanja huu wa mikutano au uwanja wa mpira Mbagala za KM. Mbagala za KM, uwanja wa mpira, utakuja mpaka stendi ya magari yanayokwenda Kigamboni. Hapo utaona mtaa unaitwa mtaa wa Arafa. Ingia mtaa wa Arafa, uliza ofisi ya wahadhiri, yani UWAKTA, Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, utaelekezwa hapo, utapewa fomu na utajaza, kisha utakuja. Njooni tuutetee Uislamu, njooni tumtetee Mwenyezi Mungu, njooni tumpiganie Mtume Muhammad kama anavyosema Allah, in tansurullaha yansurukum, na Imam Suyuti anasema in tansurullaha ay binasrikum rasulahu Muhammadan ala adaihi yansurukum ay Allah. Akakupa maelezo mazuri. Mimi naitwa Sheikh Ibrahim Hamis Mbaruku maarufu Mkongomani, naibu mkurugenzi wa elimu Tanzania, Umoja wa Wahadhiri. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Kwa uchache sana nataka nijibu swali ambalo linaulizwa na watu wengi sana. Miongoni mwa waulizaji wa swali hilo wako wenzetu wasiokuwa Waislamu, lakini kadhalika na Waislamu wako wanauliza. Swali lenyewe ni hili: ni kwa nini Waislamu sasa hivi wako bize kuzungumzia Biblia, wako bize kuzungumzia Yesu, hali ya kuwa Biblia haiwahusu Waislamu wala Yesu hawahusu Waislamu? Hili swali ni swali ambalo huwa Wakristo wanatuuliza Waislamu, hasa pale tunapofanya mihadhara tukatumia Biblia na Qur'ani.
Kwa nini Waislamu mko bize kuijadili Biblia hali ya kuwa hakiwahusu kitabu hiko? Lakini pia kwa nini mnamjadili Yesu hali ya kuwa Yesu anatuhusu sisi Wakristo na wala si nyinyi Waislamu? Na wako baadhi ya Waislamu vile vile ambao na wao kwa kutufahamu tu huwa wanawatushutumu Waislamu wenzao pale tunapozungumza Biblia ama Qur'an. Swali hili nalijibu kwa ufupi sana bila maneno mengi. Iko hivi, tunavizungumza vitu hivi kwa sababu vinatuhusu. Tena sisi mtazamo wetu ni kuwa vinatuhusu sisi kwa asilimia 95 kuliko watu wengine yoyote. Kwa mfano, tunapomjadili Yesu, tunamjadili Yesu kwa sababu huyu Yesu huyu ni mtu mmoja ambaye ana majina tofauti tofauti. Twamuita Isa, wengine kwa makabila yao wanamuita Jesus na kwa lugha zao mbalimbali. Huyu mtu mmoja, Wakristo wana mtazamo wao juu ya huyu bwana na Waislamu tuna mtazamo wetu juu ya huyu bwana. Na sisi Waislamu tunaamini kwamba Nabii Isa au Bwana Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na tukija katika misingi ya Uislamu ya imani, tukija katika imani, yani katika misingi ya imani, miongoni mwa sehemu muhimu sana ni al-imanu birrusuli, ni kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kumwamini Allah, malaika wake, kuna kuamini mitume. Na Nabii Isa au Yesu ni mtume miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, ukiona tunamjadili Bwana Yesu, tunamjadili mmoja katika mitume. Tena sio tu mtume, ni mtume katika mitume watukufu. Tuwataja wale ulul azmi, mitume watano wakubwa, basi unamtaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini huwezi kuacha kumtaja Nabii Isa. Ni sawa sawa na kusema hivi, Muislamu ambaye anamkana Yesu kwa nafasi yake ya utume, basi maana yake huyu bado hajakamilika kuwa Muislamu, kwa sababu misingi ya imani ya Muislamu ni lazima amwamini Bwana Yesu, amwamini Nabii Isa. Tatizo litakuja tu, unamwamini vipi Bwana Yesu, unamwamini vipi Nabii Isa? Si tunamwamini kama mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa na Allah kuja kuutangaza Uislamu duniani, tunaamini hilo. Kwa hivyo ukimkuta Muislamu anamzungumzia Bwana Yesu, jua anamzungumzia mtu ambaye anamuhusu kwa asilimia zote. Kwa hivyo basi, ukimzuia Muislamu asimzungumzie Yesu ni sawasawa na kumtaka Muislamu asizungumzie imani yake ya Kiislamu. Kwa hivyo hilo ni kwa upande wa Nabii Isa au Bwana Yesu. Tuje katika upande wa Biblia. Haya, kwa nini sisi Waislamu tunaijadili Biblia hali ya kuwa haituhusu? Kwanza kabisa, ukitaka kujua Biblia inatuhusu ama haituhusu Waislamu, ukijadili Biblia, hakuna kitabu cha Mungu kinaitwa Biblia na hakuna mtu yote anaweza kusema kuna kitabu cha Mungu kinaitwa Biblia, iwe mchungaji, iwe shekhe, iwe yoyote, isipokuwa ndani ya Biblia kuna vitabu ambavyo vina majina matatu, vyote vimekusanyika, lakini vina majina matatu makubwa: Taurati, Zaburi na Injili. Katika Qur'ani na katika imani yetu sisi Waislamu, baada ya kumwamini Allah, kumwamini mitume, Nabii Isa akiwemo ndani yake, kuna al-imanu bikutubi, kuna kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa hivyo vitabu ni Taurati, Zaburi pamoja na Injili. Na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ametutaka sisi tuiamini Qur'ani, tuamini kulikuwa na kitabu kinaitwa Taurati alichoshushiwa Nabii Musa, kulikuwa na Zaburi aliyoshushiwa Nabii Daudi, kulikuwa na Injili aliyoshushiwa Nabii Isa. Kwa namna hiyo sisi Waislamu tunapozungumzia Taurati, Zaburi na Injili ambao wamevikusanya wakavita Biblia, maanake tunazungumzia moja ya vitabu vinne vitukufu. Maana sisi tuna Taurati, Zaburi, Injili pamoja na Qur'ani. Ukitukataza Waislamu tusijadili Biblia, maana yake ni sawasawa na kutuambia Waislamu kwenye vitabu vyenu vinne zungumzieni kimoja ndio kinawahusu, vingine achana navyo. Kwa hivyo jawabu ni kwamba sisi tunamzungumzia Bwana Yesu kwa sababu anatuhusu kwa asilimia zote. Tunaizungumzia Biblia kwa sababu ndani yake kuna vitabu vinatuhusu sisi na ni lazima tuweze kuvizungumza. Kwa mfano, kuna watu ambao Mkristo anaamini kwa namna yake, Uislamu tunaamini kwa namna yetu, kama Nabiullah Ibrahim alayhi salam, baba wa imani, sisi tunamwamini kwa namna yetu na Wakristo wanamwamini kwa namna yao. Tatizo ni elimu, tatizo ni taaluma ambayo huyu Muislamu anatakiwa kujua na yule Mkristo anatakiwa kujua. Na ndio maana Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania UWAKTA, kwa kujua kwamba changamoto nyingi za majibizano ya watu kuhisi kama Waislamu hawafai kuzungumzia Biblia wala Qur'ani ni kwa sababu ya elimu. Hawana elimu juu ya Biblia ni nini, hawana elimu juu ya Qur'ani ni nini, hawana elimu juu ya Isa au Bwana Yesu ni nani. Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania ukaamua kufungua darasa. Sasa kuna darasa maalum ambalo linafundishwa Kila siku za wiki, kwa maana kwa siku za Jumatatu, Jumanne na Jumatano, darasa hapa Dar es Salaam, mtaa wa Arafa, Mbagala Zakhem, mtaa wa Arafa, nyumba nambari 7, zilipo ofisi za Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania UWAKTA. Darasa zinatolewa hapa kuanzia asubuhi saa 3 asubuhi mpaka mchana. Na darasa hili linawahusu watu gani? Watu wa kwanza kabisa ambao wanahusika na darasa hili ni wote ambao wanajihusisha na mahubiri. Kwa maana yake mtu anapotaka kusimama kutoa darasa sehemu, kutoa mawaidha, ni lazima kile anachokizungumza au yana maarifa nacho, na tumegundua ya kwamba kuna watu wengi ambao hawana maarifa na kile wanachokizungumza au maarifa yao bado ni madogo kwenye kile wanachokizungumzia. Hivyo darasa hili lina walimu tofauti tofauti ambao wanatoa taaluma kwa fani tulizokuwa nazo. Wataalamu wa Qur'ani, kuna walimu wa Qur'ani humu. Wataalamu wa sayansi, kuna walimu wa sayansi humu. Wataalamu wa historia, kuna walimu wa historia humu. Wataalamu wa elimu linganishi, yani Biblia na Qur'ani, wako humu. Masomo haya yote yanafundishwa hapa. Kwa hiyo walengwa wa kwanza ni watu wote wanaojihusisha na mahubiri, yani Waislamu wote wanaojihusisha na mawaidha, maana yake wahadhiri wote. Kama wewe ni muhadhiri, basi hakikisha unajihusisha katika darasa hili angalau uweze kufanikiwa. Lakini pia jambo lingine, kila atakayesoma atapata cheti ambacho kitakachothibitisha yeye ana taaluma na elimu hii. Hata atakaposimama sehemu, watu wanathibitisha wewe ni mzoefu na taaluma, una elimu na hili. Lakini pia kundi la pili ni wale wote wanaopenda masuala haya ya mihadhara. Pengine sio mhubiri, lakini kuna muda Muislamu unapata upingamizi, unakutana na mtu umekaa naye anakuuliza maswali kuhusiana na Uislamu wako, unashindwa kumjibu, basi njooni tusome namna ya kujadiliana na wasiokuwa Waislamu. Izingatiwe ya kwamba namna ya kujadiliana na Muislamu na kujadiliana asiyekuwa Muislamu ni namna mbili tofauti. Sasa sisi hapa tuna bezi zaidi na namna ya kujadiliana na asiyekuwa Muislamu, ijapokuwa mahatibu wa misikitini watajifunza ile misingi. La mwisho kabisa, ujumbe huu uende hata viongozi wa serikali. Amani katika nchi yetu ya Tanzania, hasa kwenye upande wa kidini, inakuja pale Mkristo atakapokuwa na elimu sahihi juu ya mtazamo wa Uislamu na Muislamu atakapokuwa na elimu sahihi juu ya mtazamo wa Kristo. Ugomvi na uadui unakuja pale endapo Mkristo hana mtazamo sahihi juu ya Uislamu. Kwa hivyo Mkristo akisikia Muislamu anasema Yesu sio Mungu, Mkristo anachukia. Kwa nini anakasirika? Anakasirika kwa sababu hana mtazamo juu ya imani ya Uislamu, kwamba Waislamu ile ndio imani yao, kusema Yesu sio Mungu ndio mtazamo wao, ndio imani yao. Sisi Waislamu alhamdulillah, elimu na maarifa juu ya mtazamo wa Kristo tunao. Ndio maana Muislamu anaweza akapita karibu na kanisa akasikia kule kanisani watu wanasema Yesu ndio Mungu, akasikia kanisani watu wanasema Yesu alikufa msalabani. Muislamu huyu hawezi kutukana, hawezi kukasirika, hawezi kuchukia, atasema tu wale hawajui lolote wale. Kwa nini? Kwa sababu Muislamu huyu kashapewa elimu kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni alisulubiwa. Huo ndio mtazamo wa Wakristo. Viongozi wetu wa serikali kwa ujumla, ili kutengeneza amani, maana yake na wao wahamasishe katika sehemu mbalimbali, watu wawe huru kusoma, kujifunza na kuhubiri. Hapa ndio itakuja hali ya kushawishiana. Muislamu akisema Yesu sio Mungu, Mkristo akiona Yesu ni Mungu, atamfuata Muislamu atamwambia unasema Yesu sio Mungu kwa ushahidi gani? Mimi nasema Yesu Mungu kwa ushahidi huu. Tutajadiliana vizuri. Na mfano wa mwisho kabisa nitoe ni sawasawa na kutoka hapa Muislamu Mkristo akaenda Somalia, sehemu ambayo kuna Waislamu wengi, afu akaenda kwenda kusema kule Yesu hajasulubiwa, Yesu sio Yesu ni Mungu, watamuua, watampiga. Kwa nini? Wale watu mazingira yao ya Uislamu hawajapata taaluma juu ya imani ya Wakristo. Na sasa utoke hapa Muislamu aende tu kanisani, katikati ya kanisa mule, alafu aende kuanza kuambia nyewe waongo watupu nyewe, Yesu hajasulubiwa wala Yesu sio Mungu. Wakristo wale hawatomuelewa. Kwa nini? Hawajapata taaluma juu ya uzoefu wa namna imani na mitazamo ya Uislamu. Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania umefungua darasa. Darasa hili watu waje wasome. Ni Mbagala Zakhem, mtaa wa Arafa, nyumba nambari 7. Kwa sasa hivi darasa liko hapa, siku za usoni tutakuwa na madarasa katika mikoa yote. Watu wasome, wajue na wahubiri kile wanachokijua. Mimi ni amiri wa mkoa wa Pwani, naitwa Sheikh Dr. Hudhud, na nimetoka leo darasani nimejifunza kuhusiana na historia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitumie fursa hii kualika Waislamu wote na wahadhiri wote ambao wanapatikana katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia hata ambao si wahadhiri, Kuna darsa ambayo imeshafunguliwa sasa inakwenda wiki ya pili, ambayo inatoa elimu kwa masomo mbalimbali, kuwaandaa wahadhiri wapya na wale wakongwe kwa ajili ya kuwapika kupata elimu nzuri ya mjadala na hikma ya namna ya kuhubiri. Darsa lipo katika ratiba ifuatayo. Siku ya Jumatatu panasomeshwa elimu ya tarikh, historia, lakini pia siku ya Jumanne panasomeshwa sayansi ya Qur'an. Siku ya Jumatano ni elimu linganishi na siku ya Alhamis elimu linganishi. Hivyo basi, popote unaposikia tangazo hili, ili uweze kumleta mwanao, kumwandaa kwa ajili ya kuwa dai wa kutangaza Uislamu na kuusaidia Uislamu, yatakikana uweze kufika Mbagala Zakhem katika ofisi zetu zilizopo katika mtaa wa Arafa, nyumba namba 7. Pale utafika katika ofisi ya katibu na utapatiwa fomu kwa ajili ya kuweza kujaza kijana wako, mwanao au wewe mwenyewe kama unataka kusoma elimu ya mjadala, elimu ambayo tunawafundisha watu wa aina zote. Tunawafundisha wanaume, tunawafundisha wanawake wajue namna ya kudefense Uislamu, namna ya kusaidia Uislamu. Hivyo basi tunatangaza kwa tangazo hili kwamba yeyote anayetaka kujiunga anaweza kuwasiliana na namba ya katibu mkuu Sheikh Abubakar Jaili Mwaipopo kwa namba zifuatazo: 0717 43 72 70. Lakini naibu katibu mkuu Sheikh Muhammad Luambo unaweza kumpigia kwa namba ya simu 0715 79 17 78. Nyote tunawakaribisha katika ofisi za Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania kwa ajili ya kujifunza siku za Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamis. Njoo ujifundishe sasa, tuko tayari kwa ajili ya kutoa elimu hiyo, lakini pia wale watakaojifundisha watapata vyeti vya ushiriki wa mafunzo, lakini kubwa zaidi watapata pia vyeti vya ufaulu. Vyeti vya ufaulu vitawatambulisha katika eneo lolote ambalo litafanyika shughuli ya dawa. Muhadhara unafanyika Arusha na wewe umekwenda Arusha, watakujuaje walioko kule katika Arusha kwamba wewe ni muhadhiri? Utakapotoa kile cheti chako watakutambua kwamba wewe ni mtu umesomea na unaweza ukakaribishwa kwa mada au kujibu maswali haya na mengine mengi. Karibu katika ofisi zetu pale Mbagala Zakhem, mtaa wa Arafa, nyumba namba 7. Ndugu yenu katika iman Sheikh Rajab bin Salim Juma Al-Qushairi, amiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.